Nahitaji nimuone binti yangu akiwa salama. Tena nakupa siku 2. Zaidi ya hapa tutakuja kuonana wabaya. Wewe unanijua mimi si Msukuma kama wewe. Mimi ni Mtamba. Naitwa Kamguna. Chezea kote, si kichwa hiki. Nafikiri tuko pamoja. Si kichwa hiki. Pumbavu. Naomba nenda mara moja kamchukue binti yangu hapa. Nenda nimekwambia wewe. Pumbavu wewe. Pati nafasi ya kucheza chakatuli na binti yangu.
Aikite, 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 aikite.
Georgina.
Aikite, mwana aikite, aikite, mwana aikite.
Kudabashi. Kudabashi amka. Kudabashi amka. Usiniogope.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu wa kijiji hiki. Nilikuwa na ndoto za kusaidia kijiji kama alivyo mke wako Jamila.
Nimekuita hapa kwa lengo hili moja. Leo ndo siku ya kunieleza mimi yale ninayokueleza, unakubali au unafanyaje? Mimi lengo langu nataka wewe ulisi uchawi, na kama unavyoona mimi umri wangu sasa unakwenda. Sasa sijui unasemaje?
Baba, mimi sipo tayari kulisi uchawi. Hivi nikwambie mara ngapi? Mimi siuhitaji uchawi na kamwe sitalisi uchawi.
Jamila, labda uelewe unachokiongea. Gharama zilizotumika mpaka mimi nimefikia hivi, wewe huzijui. Unajiona tu peke yako hapa nyumbani. Lakini niliwapoteza ndugu zako wengi ili mimi niwe mkubwa. Na hata wewe sio kwamba unakuwa mchawi wa kitoto kitoto tu kama hivi hivi na Matwanji, hapana. Wewe unakwenda kuwa bosi wa kuheshimika, alafu wewe unapata bure tofauti na mimi nilivyogharamia. Eh?
Hivi baba, tangu ulivyomuua mama na ndugu zangu, umepata faida gani? Kipi ulichoendelea nacho? Mimi naupinga uchawi na kamwe sitalisi uchawi. Hii ndo kauli yangu ya mwisho.
Sasa nakwambia hivi, mimi kama baba yako nasema neno langu la mwisho leo. Lazima utakuwa mkuu wa wachawi katika kijiji hiki. Nisisikie unakataa. Nitakachokufanyia. Kula leba mwana kasubaka we, maana makwizi duza ile mwana kupenda sana maharage asubuhi, mchana na jioni. Ikiwezekana unapenda maharage kutwa nzima. Nyama we. Ala. Nimewaita usiku huu, kuna jambo nataka niwafahamishe. Binti yangu Jamila hataki kata kata. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tumpe muda. Mko unasemaje? Yule ni mtoto wako. Na wewe mwenyewe ndio ulipiga asubuhi kumbaki. Sasa unashindaje kumshauri?
Na ndio maana nimesema tumpe kwanza muda.
Mkuu, ngoja kuuliza Matwanje. Hatuna muda kusubiri tena. Kama nikusubiri, tumesubiri sana. Huu ni wakati sasa kuonyesha vitendo.
Kwani shida ni nini mkuu mpaka nakataa?
Ndio maana nimesema kwamba tumpe kwanza muda. Nafikiri tuko pamoja.
Tuko pamoja mkuu.
Basi tunaweza tukaondoka.
Sawa mkuu.
Vipi binti yangu, naona umekuja na mwemwele mwemwele kweli kweli. Kuna jipya nini?
Baba. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Sema mwanangu.
Mimi nahitaji kufunga ndoa.
Umepata mchumba?
Baba. Baba. Ni bora ningekuwa tu na mama. Nachukia sana huyu baba.
Mara zote Matwanje amekuwa mchelewaji. Na sijui tabia itaisha lini.
Nimefika. Fundi unaniteta. Yaani katika watu ambao wananifuatilia, fundi unanifuatilia sana. Staki.
Weke beliti upele. Ulikuwa wapi?
Koma wewe. Narudia tena koma. Naitwa Matwanje. Na hii si mara ya kwanza kukutambulisha jina langu. Hilo jina lako hilo litakuponza.
Mbona mnalumbana lumbana hapa, inakuwaje?
Mkuu, Matwanje amekuwa hana adabu kabisa kwangu. Kama atambui kuwa mimi ni kapteni.
Mimi sipendi malumbano malumbano. Sawa? Sasa nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nataka niwafahamishe binti yangu ameniita. Ananiambia kwamba amepata mchumba na anahitaji kuolewa. Nyinyi mnasemaje katika hilo?
Mkuu, inawezekanaje hilo? Ingalikuwa ni mtu pekee aliyechaguliwa kuwa kiongozi wetu.
Hata mimi inanichanganya. Na ndiyo maana nimewaita. Tunalifanyaje hilo?
Mkuu, labda mimi nishauri.
Ndio.
Kwa wakati huu tungemwacha kwanza aolewe. Kisha tumfuate huko kwa mumewe. Tumfanye mateka. Wanakijiji wote wataamini kuwa ameolewa. Hapo ndipo tutamkabidhisha mikoba yetu.
Hiyo nimeipenda sana. Imekaa sawa. Au kuna mwingine anataka kuchangia wazo lake?
Mimi nilikuwa nakumbushia kwamba vipi kuhusu swala kumchumbia binti yako ambaye nilikuwa namtakaga.
Alafu wewe una mizaa sana wewe. Na hisi tumemaliza, hatuna lingine la kuongea hapa. Tunaweza tukaondoka.
Sawa mkuu.
Kwa bahati mbaya niliuliwa na Kamuguna. Nataka kutumia mwili wako kusaidia kijiji changu kwa kuwa mimi ni nafsi.
Sawa.
Aikite mwana aikite, aikite mwana aikite, aikite. Aikite mwana aikite, Sauti za vilio zimepamba sikio, moyo unanienda mbio, sina utulivu, hasira iloficha silio, yenye machozi vilio, sikutarajia tarajio la maumivu.